The family of a Form 3 student from Maranda High School who perished in a road accident now claims that his death could have been avoided. The deceased's father, Julius Mogaka, has accused the school of failing to inform the family before sending their son home for the alleged school fees balance.
Protas Mogaka, a 17-year-old student at Maranda High School, was among 5 people who perished in a road accident over the weekend at Amabuko along the Kisii-Keroka Road. Protas was heading home to collect fees balance when the public service vehicle he was traveling in collided with a trailer.
Ilikuwa siku ya Jumamosi. Ndio ilikuwa jioni jioni, mtoto akanipigia simu saa 8 akaniambia wamefukuzwa school fees. Vile wamefukuzwa school fees, nikamwambia si uko karibu na shule? Akaniambia ndio, lakini tumefungiwa gate. Vile tumefungiwa gate, tumefukuzwa kwenda nje. Sasa vile tumefukuzwa, hakuna mwalimu nitakupea muongee na yeye. Nikajaribu nikamwambia sasa utafanya aje, uko na pesa yoyote? Akaniambia niko na pesa kidogo, wacha nipande naye gari, nikifika mahali itaniishia nione M-Pesa iko karibu, nikwambie unitolee huko ama ulipe kwa gari hiyo transport. Nikamwambia oh, sawa. Jioni saa 1 kitu saa 1 hivi nikasikia mtu akanipigia simu eti kuna accident imekuwa hapa Mavuko, kama uko karibu kuja uangalie. Nilisikia mtoto wako anasoma Maranda, kuja uone kuna mtoto wa Maranda ameumia hapa. Kufika hapo kuja nikapata kama wamemweka kwa gate ya mochari, kuingia mochari ndani. Kuangalia nikapata ni yeye.
His father Julius Mogaka saying that had he been informed by the school before sending his son home, his death could have been avoided.
Ilikuwa nilipe 27,000, nikatuma 30, sababu hapo awali kutoka nyuma nilikuwa na balance ya 7,000. Nikasema wacha nitume 30, hiyo ingine isukume ile ka balance kingine kakoko angalau kapungue kidogo. Tangu ile wakati hawajanipigia simu waniambie school fees umekosa ama hii ulilipa ni kidogo. Mimi najua mtoto wangu anasoma vile anasoma kawaida, na kama anakuja nyumbani mwalimu ananipigia simu, anapea mtoto simu, ananiambia ongea na mtoto. Lakini hiyo siku mbona hawakunipigia simu wafanye vile walikuwa wanafanya hapa awali? Hiyo ndio najiuliza. Nauliza nashindwa, sasa nipate majibu na nani? Nani atanijibu?
Munge inform hao wazazi, mnaelewana, mna communicate, you have the number. Mzazi awe aware, muongee kama watu wazima, then from there mconclude nini mtafanya. Lakini hii mambo ya kufukuza watoto weekend na mnafunga gate mnawarusha nje, that one is unfair.
An uncle to the deceased, Eric Ongau, said the student had buried his grandfather recently and that the family struggled to raise his school fees.
Hata mkijaribu kuangalia huko nyuma, juzi ndio tumemaliza kushika anko wangu, na sasa tena nyingine. Kwa jameni, kweli sisi kama sisi wanyonge, haki yetu iko wapi?
Meanwhile, a family is seeking justice after a teacher at Bitundugusi Primary School in Kemera Ward, Nyamira County, allegedly caned their son, injuring his private parts. The assault on the Standard 8 learner reportedly led to severing one of his testicle, prompting removal through surgery.
Alikuja tu akaniambia ati amepigwa hapa sehemu za siri. Sasa hii hapo sehemu za siri alikuwa anafura, mtoto hakuwa anatembea vizuri. Vile aliniambia wakati ilikuwa Monday, we peleka mtoto hospitali atibiwe kwanza, akipona mkuje na yeye. Na tena huyu kijana yangu akamwambia sisi hatukuchapa mtoto hivyo, sisi tulimpiga viboko tu. We peleka mtoto hospitali atibiwe kwanza. Huyu akamwambia atibiwe kwanza, si useme vile mlimpiga. Akasema we fanya chenye unataka.
The family is alleging lack of cooperation from the school administration.
Deputy akatuambia hata hiyo siku mimi sikukuwa, lakini nilisikia. Kawauliza mama mwenye mtoto alikuja, akaniambia alikuja, mkamwambia namna gani? Tulimwambia aenda fanya kile unataka kufanya. Na ndugu yake alikuja siku kesho yake, na tulimwambia hata wakatoa hiyo mtoto nguo. Wakamwambia, wakamwangalia bila alikuwa. Sasa wakamwambia ndugu yake, chukua mtoto wenu nini hospitali.
Sasa mtoto wangu akafanyiwa surgery. Lakini mtoto wangu ananiambia walinitoa hii yai moja, siwezi pata mtoto.
Tuko na huzuni sasa, hatuna ya kusema. Sisi tunasema serikali mtusaidie.
Police from Manga Station visited the pupil at Bosongo Hospital and recorded a statement. Nancy Okware, Lunchtime News.